Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Tayari mchezo wa Simba dhidi ya klabu ya CS Sfaxien umetamatika katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, na klabu ya Simba kuibuka na ushindi wa mabao 2-1. Hivyo basi, kutokana na goli ambalo limefungwa na Kibu Denis dakika za jioni, limezua gumzo katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Kuna baadhi ya mashabiki wanasema ya kwamba refa ameweza kubeba Simba, lakini pia kocha wa klabu ya Sfaxien aliweza kuonyesha saa yake kwamba muda umeenda kweli kweli, kama ambavyo unatazama hapo, ameonyesha ikiwa tayari ni dakika ya 9, lakini goli ambalo amelifunga Kibu Denis limefungwa katika dakika ya 8 na refa aliongeza dakika 7, hivyo akawa amezidisha dakika 1 na sekunde 30, kwa maana mpaka mpira unatamatika ulitamatika dakika ya 8. Hivyo basi mashabiki wengi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambao wapo katika mitandao mbalimbali ya kijamii wameweza kuzungumzia kuwa mwamuzi mabeba, lakini pia kumetokea ghasia kubwa kiwanjani. Wachezaji pamoja na uongozi wa benchi la Sfaxien walienda kumvamia refa na kuweza kumdisturbance, lakini pia walinzi wa CAF waliingia kiwanjani kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa refa kwa sababu alikuwa akiendelea kutimiza majukumu yake. Lakini ikumbukwe tu ya kwamba sheria ya mpira huwa ni kipenga cha mwamuzi ndio kinachomaliza mpira, kwa maana kama mwamuzi hajapiga kipenga basi wachezaji mnabidi muendelee mpaka pale mwamuzi atakapopiga kipenga. Hivyo basi hili bao ambalo amelifunga Kibu Denis ni bao halali kwa sababu mwamuzi alizidisha dakika 1 mbele ili aweze kufidia muda ambao ulikuwa ukipotea potea. Sasa basi, mtazamaji wa Bongo Super Media, maoni yako wewe ni yapi? Je, mwamuzi kabeba Simba ama alikuwa yuko sawa? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media.